E bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzileta habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea na sisi tunahakikisha tunazileta kwako popote pale ulipo. Hakikisha uko karibu na channel yetu ili kusudi uweze kuyafahamu na kuyasikia mengi zaidi ambayo siku hii ya leo nimeandaa kwa ajili ya kuyaleta hapo kwako popote pale ulipo. Hakikisha tu umebonyeza button ya kusubscribe. Bwana, kuna picha ambayo hii picha inawezekana ikawa ni picha nzuri zaidi kwa kupigwa kwenye mechi ya siku ya jana kati ya Yanga na Al Ahly. Yes, kupitia ukurasa wa msemaji wa klabu hiyo ya Yanga Ally Kamwe ameweza kuiposti picha hii. Ni picha nzuri sana ikimuonesha Pacome Zouzoua akiwa katikati ya msitu wa wachezaji wa Al Ahly kwenye mechi ya siku ya jana. Bwana, kabla sijaendelea kukupa story ya hii picha, basi hakikisha kwanza unapata taarifa hii njema kutoka Mashwishi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi, CCTV kamera, eneo la biashara, majumbani, eneo ya makazi na sehemu zingine zote kama viwandani, ikiwemo pia mabasi ya usafiri. Unaweza kuwacheki hawa jamaa, wanakusaidia kukufungia mifumo ambayo ni imara zaidi na itadumu kwa muda mrefu, kwani wakishakufungia kisha wanakuunganisha na simu yako ya kiganjani. Kwa hivyo utaweza kuona ni kitu gani ambacho kinafanyika popote unapokuwa duniani, yani hata ukiwa nje ya Tanzania, Marekani, Asia, pote utaweza kuona. Namba zao za simu zinapatikana chini ya video hii, utaona tangazo lao hapo linapita. Chukua namba alafu wapigie, waelezee nini ambacho unakihitaji kutoka kwao. Back to the story, turudi kwenye story yetu ya hii picha. Picha hii huenda ni picha bora zaidi kwa kupigwa kwenye mechi ya siku ya jana, na hii picha inazungumza mambo mengi sana, na hii picha ndilo lile goli la Dar es Salaam Young Africans liliweza kupatikana. Pacome Zouzoua ni kama Chama tuseme ni Chama kuchovya chovya ama ni Chama part 2 au anafanana na Chama kwa namna ambavyo anacheza. Tizama ambavyo alikata ule msitu wa wachezaji wa Ahly na kisha kuweka bao la kusawazisha kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ally Kamwe kupitia ukurasa wake ameweza kuandika hivi, anasema hii picha pia unaweza kutumika kwenye mabango ya AFCON kama walivyotumia jezi zetu. Pacome Zouzoua anajua sana. Huyo ni Ally Kamwe, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Comment zimekuwa ni nyingi zaidi kwenye hii posti. Okay, huyu anasema anasema itakuwa wajukuu wetu kuamini kama huyu mtu hapa alifunga bao. Anasema 7 zinamhusu. Anasema tunachojua mlishona sare, acha maneno mengi kijana, tusubiri Cairo kipigo cha tatu bila kingine. Anasema nilikaa na Mwarabu mmoja akauliza hazi Iniesta, nikamjibu la. Hadhi Modric, nikamjibu la. Okay. Anasema anajua alafu anajua tena. Na shida unawajaza sana mashabiki zetu kaka. Anyway, unafanya uamini timu yetu ni Madrid, kumbe timu ndogo sana iliyopokea kipigo cha 3-0 kutoka kwa CR Belouizdad na kuponea chupuchupu kupigwa nyumbani. Anasema ile kauli yako ya kusema kuwa asipopata alama 9 nyumbani basi wewe ni mfu bado ipo ama imeisha? Anasema Pacome pale Man U anapata namba ya kudumu tena dakika 90 kila game. Huyu anasema ila siku nyingine tuache kuvaa misuli, maana Mwarabu wakiona misuli utazani wameona demu mpya. Anasema ifike kipindi mtuheshimu mashabiki, hivi mnatunaje? Tupo tunaburuza mkia kwenye kundi, mnatuletea habari ya picha ya Pacome inatusaidia nini? Anasema Waarabu hawaamini, walijua washashinda. Eti anasema ni kweli ni nzuri sana kutengeneza bango, ila liwe pia na msimamo kwenye grupu. Anasema mtaangalia picha mpaka makundi yaishe, mko mkiani mnaangalia picha za mabridge. Yes, hizo ni comment. Anasema from Prada to Nada, tulikuwa tunatangaza ushindi mpaka sasa tunahesabu chenga. Okay, anasema baada ya kusifia timu mnasifia mchezaji huyu jamaa, jana walichanganya sana Waarabu. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakicomment kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mpira wetu kuanzia siku ya jana, mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly. Pia wewe unaweza ukaacha comment yako hapa alafu tuende sawa mtu wangu. Asante, uwe na wakati mwema.